Leo hii tumecommission lori mpya ya kubeba takataka kwa municipality yetu, na pia once in a while ina support ile center zingine ya county, kwa sababu tangu independence Elgeyo Marakwet tumekuwa tukitumia tinga. We have always been using a tractor kubeba uchafu, na tinga haiwezi fika kila mahali, na ile uchafu inabeba pia haina compactor, lakini hii ni fully loaded truck ambayo iko na mpaka ile ya kufinya takataka, ili inaweza ikasanya hata takataka ya wiki mzima tu, inafinya alafu inabeba. Inamaanisha towns yetu itaanza kuwa safi. Na nataka ni report niambie wananchi wa Iten, ukisikia challenge yoyote ya takataka ambayo imekwama, hakikisha hiyo report umepiga kwa ofisi yetu, ili tuhakikisha kwamba wale wanamepewa hiyo kazi wafanye kazi yao kwa uadilifu. Ningependa kuambia pia maofisa yetu kwamba Iten ni town inakuwa na heshima dunia mzima, na itakuwa aibu sana kwa town kama hii yetu ambayo inakuwa respected dunia mzima na mambo ya athletics ikuwa inapatikana takataka kwa barabara, na sasa tumeshapata gari mzuri kama hii. So going forward tutaendelea. Tuko na challenge pia ya dumping site, hatuna dumping site, lakini tunataka tufanye public participation na wananchi wetu wakaaji wa Iten town ili tuulizane ni wapi tunaweza weka dumping site ama ni upande gani, kwa sababu hiyo ni inahitaji public participation pia tukisaidiana na NEMA.